Katika kuonesha jeuri, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameandaa mashindano ya mbio za magari ambayo yamefanyika katika uwanja wa Luzhniki ulioandaa mashindano ya fainali ya kombe la dunia la mwaka 2018 huku kukihudhuriwa na maelfu ya watu. Putin ameandaa mashindano hayo kama sehemu ya kusherehekea ushindi wa kura za maoni za eneo la Crimea zilizopigwa ili kujiunga na nchi za Urusi. Ikumbukwe eneo la Crimea lilikuwa chini ya utawala wa Ukraini kabla halijachaguliwa na Putin mwaka 2014, na wakati raia hao wa Crimea wanapiga kura za maoni za kutaka kujiunga na Urusi, eneo hilo lilikuwa limeshikiliwa na majeshi ya Urusi. Katika tukio hilo, Putin alipata nafasi ya kuhutubia wananchi waliohudhuria, ambapo aliwapongeza raia wa Crimea ambao kwa sasa wanahesabika kama raia wa Urusi na kuwasifia wanajeshi wake ambao wanaendelea kutekeleza mapigano nchini Ukraini. Alinukuliwa akisema kwamba tumeungana hapa tukiwa na hatima moja. Hivi ndivyo watu walivyofikiria na ndiyo sababu kwa nini walikuwa wanalindwa wakati wa kupiga kura za maoni. Aliendelea kwa kusema kwamba tutatekeleza mipango yetu yote. Putin alinukuliwa akisema lengo kuu la serikali yake ni kusaidia watu wa Ukraini kutokana na mateso anayopata kutoka kwenye utawala wa kinazi wa Zelensky, huku akiwa anashangiliwa na maelfu ya wananchi wa Urusi ambao walikuwa wanapeperusha bendera yenye alama ya Z ikiwa ni alama ya kuunga mkono uvamizi wa Putin nchini Ukraini. Rais huyo mbabe alisisitiza kwa kusema kwamba na nukuu, wanajeshi wa Urusi wanapambana bega kwa bega huko Ukraini, hatujawahi kuwa na umoja namna hii kwa muda mrefu sana. Februari 24, Urusi ilipeleka maelfu ya vikosi vya wanajeshi nchini Ukraini katika kile wanachokiita zoezi maalum la kuondoa watu wenye dhana na fikra za kinazi ndani ya serikali ya Ukraini ambao wanahatarisha usalama wa Urusi. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.